Toka County 003 Kilifi. Radio inayovuma ndani ya pwani. Coco FM. Radio inayokupa ladha ya pwani. Coco FM. Hii ni Coco FM, ladha ya pwani. Kutoka kaunti ya Kilifi, hii ni mionzi ya Coco FM.
Kwale County pesa ambayo kwamba ilipata nyingi zaidi ni mwaka uliotangulia wa kifedha, mwaka 2023 mwaka 2024.
Habari kwa uketo kuhusu matukio tofauti yanayogusa mzunguko wa maisha yako moja kwa moja.
Ikiwa mtu hataki kufanya kazi, miguu itatembea peke yake na nitafanya kazi na executive.
Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Tumtunze mtoto wa kike na mtoto wa kiume vile vile, lakini serikali ni moja, lazima tushirikiane kati ya wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Ni Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 1. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba Rais William Samoei Ruto sasa anadai Kenya imesalia nyuma kimaendeleo kwa sababu ya ukosefu wa uwajibikaji wa viongozi waliomtangulia, akijisifia kama ambaye amesukuma ajenda za maendeleo licha ya mawimbi makali ya upinzani. Rais Ruto alifanya mkutano katika ikulu ya Nairobi na viongozi kutoka kaunti za Kisii na Nyamira, ambapo pia amewakosoa wanaompinga kuwa hawana mpango wote wa kuleta maendeleo hapa nchini. Vilevile Rais Ruto amesema kuwa upinzani ambao unamkabili unatokana na utendakazi wake.
Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi are not accountable. Mtu hawezi kusimama vile nimesimama hapa na kusema tulikubaliana hii siku ya uchaguzi, hapa ndio nimefikisha. Maneno tu ni na siasa tu ya bure. Slogan hapa, oh, Ruto must go, oh, sijui nini. Wewe hiyo ni upumbavu bwana. Wacha niwaambie, watu wengi wananiuliza, wewe ndio umejiletea matatizo. Na ni kweli, hii matatizo yote mimi nimejiletea, kwa sababu kama singefanya hii kazi ngumu yote hii, hakuna mtu angekuwa na shida na mimi. Mngekuwa mnaniimbia tu na hakuna kitu inaendelea Kenya.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya vijana waliohudhuria hafla ya kuwezesha ama kuwawezesha kiuchumi katika ikulu ya rais wiki jana wamejitokeza kudai hawakupokea pikipiki walizoahidiwa pamoja na vifaa vingine. Sasa wanadai maisha yao yamo hatarini baada ya kupokea vitisho walipochapisha video mtandaoni kulalamikia swala hilo. Vijana hao wamekosoa mpango huo na kusema iwapo kuna yeyote aliyepokea pikipiki hizo pamoja na stakabadhi za umiliki ajitokeze.
Wanataka kuniua juu ya ukweli yangu. Tulitafutwa na Karen Nyamu. So venye kufika State House wakaangalia jina yangu kwa system, jina yangu ilikuwa kila kitu. After kuangalia jina yangu tukaingia. Kuingia nikakula, sisi kata. Nikaambiwa sasa ushapigwa picha, toka tu hapo nje tukuletee pikipiki yako. Nikauliza huyu askari, unajua mahali naishi? Truecaller itatoa. Sasa niuliza askari Truecaller, napigiwa na private number, nichague vitu ngapi kwa maisha yangu? Vitu tatu. Niseme nilipee kijana, tengeneza hiyo content vizuri, sema ulipewa pikipiki.
Yale proposal ambayo tuliandika ilikuwa ni media equipment. Another group walikuwa na group ya pikipiki.
Siwezi nyamaza, wanaweza niua. So nyinyi pia tafadhali naomba tu muende waambie Wakenya hizi pikipiki hakuna pikipiki wanapeana.
Seneta mteule Karen Nyamu ambaye anadaiwa kuwaita vijana hao kuhudhuria mkutano huo amekana madai hayo akisema walikuwa ama waliokuwa kwenye orodha yake walipokea vifaa vyao siku iliyofuata. Hospitali ya Nairobi imetangaza kusitisha ada mpya iliyoanza kutekelezwa hivi majuzi kufuatia mashauriano na washirika wakuu wa bima ambao walikuwa wameondoa huduma zao katika hospitali hiyo. Akizungumzia hilo, mkurugenzi wa huduma za matibabu hospitalini humo Samuel Odede amefafanua kuwa ongezeko la asilimia 5 kwa baadhi ya huduma za matibabu lilikuwa muhimu kutokana na kupanda kwa gharama ya vifaa vinavyoagizwa kutoka nje. Hospitali hiyo ilisisitiza kuwa inaendelea kushirikisha wadau wa bima ili kuhakikisha huduma kwa wagonjwa zinaendelea kutolewa.
The hospital wishes to reassure all its patients that the rates remain as they were prior to the adjustments. We are ready to work with our insurance partners to ensure flawless service delivery to all our patients.
The Nairobi Hospital wishes to assure the public that we continue to provide care to all patients at the rate, and we remain committed to delivering the highest standard of care.
Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu masuala ya usalama nchini imeeleza kuwa mfumo wa eCitizen ni bora kutoa wito kwa wananchi kuondoa hofu walizonazo na badala yake kukumbatia mfumo huo ipasavyo. Wakizungumza kwenye kaunti ya Mombasa baada ya kikao na katibu wa Wizara ya Uhamiaji Daktari Belio Kipsang, wajumbe wa kamati hiyo wamesema matukio ya awali ya kupotea kwa fedha yalitokana na ukosefu wa uelewa wa kina kuhusiana na jinsi mfumo huo unavyofanya kazi na namna huduma zinavyotolewa. Wakiongozwa na mwenyekiti Ora Sodido Ali, wabunge hao wamefafanua kuwa hawakuwa wakipinga mfumo wa eCitizen bali walikuwa wakitaka kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na namna unavyowanufaisha wananchi wa kawaida. Aidha, wameeleza kuwa mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa changamoto kama zilizojitokeza hapo awali haziregelewi.
Na ni vizuri Principal Secretary ameweza kueleza kinaga ubaga, na sisi pia iko yale hatukuwa tumeelewa vizuri, tukifikiri pengine iko utapeli, lakini tumegundua kuwa hakuja kuwa na utapeli, ni vile tu hii system ambaye eCitizen ni jambo kigeni kwa sisi wa Kenya pengine 80%, lakini polepole tutakuwa tunajadiliana na wao kuhakikisha kuwa the resources that the Kenyan taxpayer is going to put in eCitizen is safe and also it is utilized for the benefit of the Kenya.
Kwa upande wake, Daktari Belio Kipsang amesema mfumo wa eCitizen umesaidia pakubwa kupunguza visa vya ufisadi nchini.
My colleague in government said that once this money arrives, we have more than 22 banks where we have collection accounts and then we have settlements account. Nobody, I want to say it again, nobody, including even ourselves as a state, but touch that money. We are just a pipeline. The money goes to where it is supposed to land, and where all government money is supposed to be in is at the National Treasury. All the others, all the rest of us, Ministry of ICT, e-Citizen Services, my State Department of Immigration and Citizen Services, we are facilitators. We facilitate the process. And as we facilitate and Kenyans pay for that facilitation or collect that money, it only goes to the National Treasury because that is the custodian of public resources. None of us touches it.
Na kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba katibu wa idara ya leba nchini Shadrack Mwadime amesema serikali ya kitaifa inaimarisha mikakati kuhakikisha Wakenya wengi walio na ujuzi wanapata ajira. Akizungumza katika chuo kikuu cha Taita Taveta kwenye kaunti ya Taita Taveta, Mwadime amesema serikali ya kitaifa itahakikisha waliohitimu kutoka vyuo vikuu na vile vya kadri wananufaika kupitia kozi ambazo walisomea ili wajikimu kimaisha. Mwadime ametaja mipango kama vile kazi kwa ground, kazi baharini, kazi mtandaoni na kazi majuu ambayo imeundwa kuhakikisha vijana hapa nchini wanapata ajira.
Out of 1 million graduates that we produce every year, and I mean from tertiary level, even the lower levels, primary school, colleges, and what have you. As of now, in terms of being engaged in formal employment, our economy is only able to absorb about 250,000. So you want to ask yourself what happens to the rest. And the objective of government is to ensure nobody falls through our fingers. And then obviously, kazi kwa ground. We are trying to put in place macro policies that will ensure this economy expands so that we can be able to absorb all of you.
Hii ni Coco FM 98.9 ladha ya Pwani. Kumbuka pia unaweza ukatupata mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Hii ni mionzi ya Coco FM, wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari, wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Tanzania, jaji wa mahakama ya rufaa Jacobs Mwambegele amemkabidhi mwanachama wa ACT Wazalendo ndugu Luhaga Mpina fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo akiwa na mgombea mwenza Fatma Ferej katika afisi za tume jijini Dodoma. ACT Wazalendo ilimuidhinisha rasmi Mpima kwa mmoja wa wagombea wa urais atakayechuana na Rais Samia Suluhu Hassan wa chama cha CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Baada ya kuchukua fomu rasmi, Mpima alihutubia wanahabari. Katika mkutano mkuu wa chama hicho, Mpima alichaguliwa kwa kishindo kwa kupata kura 559 sawa na asilimia 92.3 ya kura zote 610 zilizopigwa. Ni saa 1 na dakika 11 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 1. Tupatane tena pale mwendo wa saa 3 asubuhi ambapo nitakuwa narejea na muktasari wa mionzi. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Mimi naitwa Collins Otieno, mimi ni mkazi wa Likoni.
Kwa majina naitwa Paulo Udu, mimi ni mkazi wa Likoni.
Mimi ni mwalimu na Bongo kutoka Likoni na napenda kusikiliza Coco FM.
Napenda sana kusikiza Coco FM.
Napenda kusikiza Coco FM, Coco FM, ladha ya Pwani.
Coco FM.